Alikiba ni msanii mzuri sana anayependwa na ana mashabiki wengi sana wa kudumu, ila shida yake na changamoto ambayo inamfanya kwa sasa mashabiki waanze kumkataa, na kundi kubwa la mashabiki ambao walikuwa wanampenda Alikiba wameshamia kwa Harmonize. Unajua kwamba jeuri na kiburi ambacho Alikiba amekuwa nacho kwa muda mrefu sana kimekuwa kikimponza, yani kama hii issue inayoendelea kwa sasa ya Diamond kukataliwa kufanya kolabo na Alikiba, tena Diamond yeye ndo amekuwa kwanza kutoa proposal ya kufanya kolabo na Alikiba. Ifahamike kwa sasa Alikiba na Diamond ni wasanii wawili tofauti. Alikiba bado yuko chini kwa sasa, tena tukitoka kwa ukubwa wa Diamond basi huwezi ukamweka Alikiba kwa sababu kwa sasa anayefanya vizuri kuna msanii kama Harmonize, wakina Jux, wakina Marioo pia ni wasanii ambao wanafanya vizuri tena kwa ukubwa sana, ila changamoto kwa sababu tu ya ile combination na ule ushawishi ambao Alikiba amekuwa nao na ule ushindani kati ya Diamond na Alikiba, basi pengine imeendelea kumfanya pia aonekane kwamba na yeye ni msanii ambaye bado ana majina na yupo kwenye rank. Lakini ukweli ni kwamba Alikiba na Harmonize kwa sasa, Harmonize yuko juu zaidi ya Alikiba. Huu ni uhalisia ambao hauwezi kukwepeka. Sasa nashindwa kuelewa kwa nini Alikiba anakuwa mgumu, anashindwa kuweka uswahili pembeni na kuweka kazi, na mwisho wa siku ifahamike kwamba miaka inaenda na umri unasogea. Sasa anashindwa kuelewa kwamba kwa umri ambao kafikia Alikiba na the way ambavyo amekuwa akijiamini kwamba yeye ni King of Bongo Flava, kwa nini sasa ashindwe na aweke hofu ya kufanya kazi na Diamond kama anajiamini kwamba yeye ni King of Bongo Flava na ataendelea kubakia kama king? Manake uwezekano wa kufanya kolabo na mdogo wake msanii Diamond, manake kuna uwezekano na anaweza akafanya makubwa na kuweza kumfunika kwenye ngoma. Sasa ni maswali ambayo kila mmoja amekuwa akijiuliza na akitengeneza kwa upande wake, na changamoto kwa sasa imeshajulikana kwamba haipo kwa Diamond, kwa sababu tulitegemea kwamba Diamond ndo amvimbie Alikiba, amdharau kwa sababu ni msanii mdogo, lakini cha ajabu Diamond ndo anajishusha na kumuomba kolabo Alikiba. Sasa ni kitendo ambacho kimekuwa ni cha uswahili kupita kiasi. Huu unaweza kawa ni mwaka zaidi wa tatu kwa Alikiba akiwa anaombwa kolabo na Diamond, lakini mwisho wa siku Alikiba mambo yamekuwa ni mengi, hata akija kiulizwa kwenye interview amekuwa akijibu vitu viwili tofauti kabisa, na huwezi ukaona fact ya Alikiba kutokufanya kazi na Diamond. Yote kwa yote ni uswahili na ushamba unaoendelea katika mziki wetu wa Bongo Flava. Ila nikupe nafasi pia kwa wewe msikilizaji na mdau wetu wa nguvu kuweza kudondosha upande wako pia wa comment kuhusiana na Alikiba na hili bifu linaloendelea, kwamba je, unaweza kumshauri nini Alikiba? Why hataki kufanya kazi na Diamond? Shida ni nini? Na wewe kama sehemu ya mshauri unaweza ukatoa maoni gani kama mdau wetu wa nguvu? Cha msingi tukutane kwenye upande wa comment. Hapa ni HatuboiMedia.